Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Legend. Na ili swali ambalo nataka nikuulize linakuhusu vile vile, kwa sababu najua wewe umeujua mziki wa Bongo Flava since way back, kipindi cha magoma yanatoka kama Vaileti ya Matonya na nini, ulikuwa upo na ulikuwa unaona mambo ambavyo yalikuwa yakiendelea. Hivi karibuni kumekuwa trending ya mdada ambaye anadaiwa kuwa ndiye video vixen wa ule wimbo wa Vaileti wa Matonya, anapitia changamoto kubwa ya maisha na nini hivyo, ameangukia kwenye ulevi na vitu vya namna hiyo. Hey, natamani kujua kwa nini hii inatokea labda kwa wasanii wetu ma legend. Hii haiwezekani, hakuna namna mnatengeneza labda nafasi ya kuwa mnasaidia watu ambao mlikuwa mkifanya nao kazi before, kama ikitokea hali ya namna hii.
Da. Mi naomba tu kitu kimoja. Niliona interview ya yule dada, mi niseme tu anahitaji msaada wa kusaidiwa. Kamlenga Matonya amsaidie, na mi namwomba Matonya msaidie yule dada, lakini yule dada hahusiki na video ya Vaileti, wala sio Vaileti, si yeye, wala hahusiki na video ya Vaileti.
Sio yeye.
Vaileti sisi tunamjua vizuri. Vaileti alikuwa anaishi Magomeni. Vaileti tunamjua vizuri sana. Vaileti sasa hivi anaishi South Africa. Sherehe na Vaileti yupo.
Anaishi South Africa na yupo.
Anaishi South Africa Vaileti. Hata leo nilikuwa na chat naye DM yangu ya.
Sawa.
Ngoja nikuonyeshe tu moja kwa moja. Niingie kwenye uwanja. Naingia DM moja kwa moja. Mtu wa mwisho nani?
Violet Jojo.
Haya, huyu hapa. Hapa nafanya nini?
Ulikuwa una chat naye kweli?
Namleta. Huyu ndo Vaileti.
Okay.
Na hata nikikuonyesha picha yake moja tu utaelewa. Huyu na
Okay. Kwa hiyo anaishi South Africa.
wanafanana, hata kufanana. Tusipende kusingizia hivi vitu kuwaweka watu kwenye sintofahamu ya kwamba labda wazazi watashindwa kuruhusu watoto wao kufanya video na sisi. Wazazi watashindwa kuruhusu watoto wao kuingia kwenye sanaa. Itakuja kuonekana sanaa ni uhuni. Itakuja kuonekana sanaa haimsaidii mtu, sababu baadaye mtu anakuja kuwa mlevi, anakuja kuwa anakula labda unga, anavuta mabangi na nini. Sanaa iko hivyo. Watu wanasaidia familia zao. Jamani, watu wanasaidia familia zao. Kwa yeye angeomba tu msaada, si kusema alihusika kwenye video ya Vaileti. Vaileti yupo. Watu walishachonga sana. Eti Vaileti simpati tena, na kuongea uzushi bwana, kwa kuona mambo yetu yananyoka, hata kiss na hasipati. Huyo Matonya, Vaileti yupo, yuko South Africa, ana maisha yake, ameolewa na ana watoto, yuko vizuri. Sasa kwa nini mtu ujitokeze useme wewe ndio Vaileti, kwenye video ulifanya hivi? Hujui pale unapotosha watu wengi. Kuna watu wanaamini wasanii wasaidiane, wasanii wasaidii. Mwisho wa siku picha mnaileta tofauti kabisa kwenye tasnia yetu sisi ya sanaa. Mavideo vixen watagoma kufanya video wakiamini baadaye msanii katoka sawa, lakini atoi msaada wowote, kumbe si kweli. Mimi niombe tu, hiyo ni dada yetu ameomba msaada, watu wamsaidie. Matonya yupo aliyemlenga, Matonya msaidie yule dada, kama ana shida zake binafsi msaidie. Lakini swali lako ni kwamba, na mimi nakujibu, si Vaileti.
Si Vaileti.
Si Vaileti. Vaileti wa Matonya sio yeye. Vai watu namjua vizuri sana.
Vile vile nashukuru kuhusu hilo la Vaileti. Natamani kujua kusikia
Sio hivyo tu kwanza, iwe yani iwe onyo sasa hivi kwa watu wanaotaka kutumia majina ya watu kwa sababu ya kuchafua tasnia. Sababu ile ni uchafuzi wa tasnia. Msanii anaweza kukuchukulia hatua alafu ikaja kuleta shida sana. Kwa sababu wewe sio mhusika, acha mhusika azungumze. Ushaelewa? Hasa mfano pale ameaminisha watu wangapi kwamba ndio Vaileti. Sawa, una shida, tukatai kusaidiana kupo, kila mtu ana moyo wa kusaidia, huo upo, lakini inapokuja swala la kutumia jina la mtu Kushusha brand ya wimbo wa mtu, yani kwamba kumbe huyu ndiye alikuwaga fulani, mbona leo kachoka hivi, yuko hivi, yuko hivi. Hapana. Unahitaji msaada, zungumzia msaada, watu watakusaidia. Mlenge mtu, sema tu bana, hata ukifanya interview sema bana, na mimi naitwa fulani, naomba msaada, msanii fulani anisaidie, sina pa kukaa, sina pa kuishi. Msanii yeye mwenyewe, mfano kuna yule dada ambaye mlimfanyia interview wa D-Voice. Umeona alivyolenga kwamba mimi na D-Voice zamani, mimi na D-Voice zamani, sio niliwahi kufanya kazi na D-Voice. Unapozungumzia kazi, ni kazi ilikuwa kubwa, imeleta heshima. Kuna watu wangapi watakuvuta wewe picha yako kusema kwamba huyu ndio Vaileth, akachoka hivyo jamani, mbona kawa hivi? Kwa kumbe mtu akifanya video na mtu anapotea kabisa, yani anakuwa hivi. Tusiishi huko. Unahitaji msaada, omba msaada, kwa sababu hakuna shida yoyote zaidi. Sisi hata mimi mwenyewe hapa na mapungufu yangu kama binadamu, mimi mwenyewe nahitaji msaada. Mimi mwenyewe nahitaji msaada. Ushaelewa? Huwa naomba msaada pia, nasaidiwa, ushaelewa? Lakini situmii jina la mtu, situmii kivuli cha mtu kwa sababu ya kuomba msaada. Haileti picha nzuri kwa sababu watu wamepambana kutengeneza magoma makali, video kali, video vixen ni mkali, kafanya kazi yake, amemaliza, yule hajaingia kwenye hatua ile pale.
Ndio.
Kwa hiyo yule sio Vaileth. Hilo tu niwaambie, hilo tu, hilo mjue kabisa na niongee kabisa.
Tokea binti kiziwi na yeye anakutafuta au anatokea anafanya kitu kama kile, itakuwaje? Afu ukute sio yeye.
Binti Kiziwi pia yupo, anaendelea vizuri. Alikuwa amesafiri, alipataga matatizo yalishaisha, yuko hapa. Na Binti Kiziwi alifanya video na Zedianto na yupo vizuri tu. Binti Kiziwi anaishi vizuri na maisha yake hapo. Usitumie jina la mtu au tuseme Bubu ambaye aliigiza kwenye Mpenzi Bubu. Yule ni dada ambaye mimi namheshimu na alikuwa dada yangu kabisa. Alijitolea kufanya video. Ana maisha yake, sijui anaendeleaje, mimi sijui sababu ni muda mrefu sana. Lakini namjua. Kwa hiyo hata kama angejitokeza yeye ningesema unamfahamu, ni yeye nifanye kazi, sio aje mtu ajipandikize aseme yeye ndo alikuwa Mpenzi Bubu. Haileti maana. Katoka kwenye Bubu ndo akashuti video ya Professor J. Ushaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo mimi dada yangu Imakulata namkubali mpaka leo, saluti sana kwa sababu alinisupport. Mimi ndo nimetoka Mwanza, lakini alijitolea mrembo kama ule akashoot kwenye video yangu. Respect sana kwa Imakulata.
Bro H Baba, kati ya swali ambalo nilimuuliza ni kwamba alilipwa kiasi gani kwenye hiyo video, akasema kwamba kwa zamani ilikuwa ukionekana tu kwenye video inakuwa ni unajiproud, unaona ni kitu kikubwa, ulikuwa sio hakuna kulipana. Ni kweli kwenye hiyo engo aliyozungumzia?
Si kweli, si kweli, kwa sababu video watu wanahisi malipo ni fedha. Kuna kitu kinaitwa maandalizi ya video vixen. Kuna kumwandaa mtu, kuna mavazi, mtu kuwa main kwenye video, sio supporter, main kwenye video anatakiwa avae vizuri, apendeze vizuri na posho apate. Ndio maana ya main. Hata supporter pia analipwa. Sasa kama yeye amezungumzia kusikia story, ndo kakosea. Ningemuuliza alishawahi kufanya video gani, ili muplay video yake awaambie mimi ni huyu hapa. Ushaelewa sasa?
Ndio.
Awaambie alishawahi kufanya video gani, alafu mna play ile video yake kujua alifanya hapo, alifanya na nani na ilitokea nini kwake yeye. Usizungumzie kuhusu maisha ya, yani unajua hii sanaa ni ajira ya watu wengi, unajua. Tusipotoshe jamii kuipoteza ajira yetu. Kwa nimuombe tu, alichoongea kaongea, angeonyesha video yake. Mimi na imani kwamba anahitaji support. Kasema alikuwa na Matonya. Matonya mtamtafuta, atazungumza namna ya kuweza tu kumsaidia. Mimi niseme tu Matonya, popote ulipo, ukija hebu muone Vaileth part 2, angalia namna ya kumsupport na kumsaidia. Akihitaji msaada wa msanii mwingine tena atakayemtaja atahusika, hata akinitaja mimi nitahusika pia, lakini atamke yeye mwenyewe. Lakini jina la mtu, kazi ya mtu tuiheshimu.
Asante sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.